Yes, welcome to the Knob Podcast episode 6.
Yeah, and I'm your guy Thunderson.
Yeah, na mimi ni Don.
Don, unaona tulikuwa kwa sherehe sherehe kidogo hivi. Kwanza ni Madaraka ama ni Makadara ama ni nini hiyo?
Si ilikuwa Madaraka Day.
Oh, Madaraka Day. Unajua kwanza ilikuwa iko sasa mimi kuna kitu moja ilinifurahisha sana na hiyo kitu. Kuna mtu fulani ako na imani. Una imagine uko juu ya ghorofa na mtu amekurushia kamba. Eh? Lakini there is one thing that I've learned about men. Mwanaume hata mkipatana for the first time, bwana, mnakongana kama mlionana 20 years.
Ah, si ndio?
Niliona kuna jamaa fulani ameweka tu imani, una imagine uko kitu kama second floor. Mtu anakuvuta na kamba na huyu mtu mjui. Unajua huyu jamaa akishtuka tu kidogo, achio maisha yako kwenda.
Ni hivyo. Ashakuwa marehemu. Kuna mwingine alikuwa anasema ati huyu mwenye alikuwa anavutwa na kamba. Ati akiteleza kidogo hivi watu watasema ni sacrifice.
Sacrifice ya stadium.
Ati gavana ametoa sacrifice hapo ndio kila kitu iende poa. So it was interesting. And then the whole thing ya Homa Bay, like the way it was unexpected to see that watu waki turn out in numbers, wanapata by saa 4 usiku the Raila Odinga Stadium ilikuwa flooded.
Wamekesha huko bwana.
Ni kama event ilikuwa nangoja ilikuwa ya the whole week.
Si unajua alikuwa enda kuona, unajua kuna mahali unaweza enda kuona, unakaa karibu ndio uone president. Na unataka kuona, unataka pia ukae karibu ndio uone baba. Juu ukichelewa kidogo unaweza pata kumejaa. Kuna hadi jamaa fulani alitoa meme akisema wametoa mtu fulani mweusi ako kwa neti kwa nyumba imechakaa, anasema Otieno is sleeping angry. Otieno does not have food. But Otieno was at the Madaraka Day celebrating 10 bila break.
Na si kuna watu walikuwa wanasema ati maybe walilipwa, and then there were rumors that each of the people wenye walifika hapo ndani walipatiwa 2000, so it was like a sacrifice ya ndio.
But let's talk the reality. You can't pay 20,000 people, ama you can't pay even 5,000 people.
But it is possible.
Bwana, kuna watu wengine wanajitokezanga pale peacefully. Unaona hata kwa maandamano.
Unajua earlier kulikuwa na hii statement ya nani anaitwaje, the governor for Homa Bay akisema atasimamia transport in case unatoka mbali. Unajua county si ati ni kitu ni karibu, unaweza kuwa county moja lakini distance.
Ni karibu. Sasa huo mwenye alikuwa anavutwa na kamba alikuwa anapewa 2K.
Yes, maybe alipatiwa extra bonus kwa sababu pia kuna hiyo kuvutwa.
Unajua there's also another thing that we should always like, hata pia si inafaa to accept. There are things that it has taken too long to happen maybe in our counties. Ingekuwa Nairobi, would have said that something of like that would have been possible. Ikifanyika mahali kama Ocha, unajua Ocha hizi masherehe kama hizi ma celebrations, especially the Nyanza region, if you are very much keen, it has taken many years ndio kitu kama hiyo happen Nyanza.
So ili happen, I think Kisumu ili happen.
I think ni 2-3 years ago. Unaona?
Was it Ruto ama Uhuru?
I think it was Uhuru. Ruto si ni ameingia juzi, si Ruto ndio yako na 2 years. Naonga 3.
Yeah.
Yeah, so unaona sometimes alafu unajua this time ilikuwa ni development. Unaona tuliona pale vitu kadhaa zimefunguliwa pale, kumefunguliwa port, kumefunguliwa market, na hiyo sasa hiyo story ya affordable housing pia kufunguliwa huko side za Kisumu.
Yeah.
So and I think reason as to why watu wengi wanaongelea hivyo, and so ukiangalia ni watu wa Murima, because this time they were feeling good. Unajua this time wako kwa baridi.
Yeah.
This time ni Wajaluo wako kwa joto.
Anaambia saa
Sikia tunasikianga.
kia mahali tumefika.
Yeah, so they have to talk anything, unaona, to make sure that hiyo kitu ikae like ni kaa paid, because wao wamezoea kulipa. If you see that most of the events mostly lazima ilipwe ndio ijae. Lakini baba akiitisha maandamano hakuna mtu analipwa. Uona mkatu asubuhi umeanzia hapo kwa nyumba kwa umeendanga, unaona?
Na ukicompare ile siku ya the swearing in ya kina Ruto, unakumbuka it was in Kasarani and there were yellow buses that were spotted all over Nairobi.
Yeah. So no maana nakwambia they have been used in to paying people. Now whenever something is happening for free, Now they think that hadi watu wamelipwa. Na then ndio hata nakuuliza, time ya maandamano baba alipangi watu waandamane? Watu wanajitokezanga tu kuandamana. Why can't they see that?
So does it mean that right now nani kuna influence kwa watu wa ziwa, the people of the lake?
It does not mean that akona command ama akona power. The thing is, wakati enyewe unaona development imekam kwenyu, the only thing that you can do is to turn out and listen to is to turn out in large numbers and listen to what the development that has been brought.
Na we sikuwa hapa Nairobi, si ulisikiza what kitu ilikuwa brought? Was it is it a must that I unaona kama I was telling, kuna mtu alikuwa anamwambia like kuna experience ya kwenda maybe kwa stadium.
Sasa unajua kwangu
Kwenda kwa stadium haimaanishi tunaona Ruto face to face. Unajua stadium ni kubwa, unaweza kuwa pande ingine ya stadium alafu unamwona tu kwa screen. So what is the essence of ya wewe kuspend all the time kwenda kulala stadium only for that time for Ruto kuongea ama Raila kuongea, then unamuona kwa screen?
leo tuongee ukweli, finance bill venye ilikam, unajua watu wengi wakusoma hiyo finance bill yenyewe.
Unajua kizungu, of course.
You understand? Hata si kizungu, watu wengi wakupata information and they had their TV station, they had their own TVs in the house, walikuwa na internet. So wengi wala hata akitoka kuandamana, kuna wale walikuwa wanaandamana na hiyo kitu ni mbaya, ajui ni nini mbaya.
Ni mbaya tu.
Ni mbaya tu. So it's the same thing. Not everybody ako na hiyo information, like anaweza jua what happened. But so mimi kuna wale anapatanga information verbally, unaona, like ukipata ukiangalia story kama hiyo ya finance bill, hiyo time venye ili happen, wase wengine unapata labda nimekama nimekuchapia ndio najua kitu kaa hiyo ina exist. Sasa inanipata time ya kwenda kuona. So certain things, mu believe, as much as internet ilikam na technology na media ilikam, kuna tu watu wenye bado ako tu in reality analog. Mi nataka tu niende nikuwe na hiyo experience, yaani Bwana Ruto alikuwa kwetu, wacha nikamuone.
Na hiyo inamaanisha basi is it possible that many people are idle? Kwa sababu ukisema
Si idle.
wewe when was the last time ulienda place kama Kasarani kuona Ruto?
Nataka uelewe,
Ah, we jibu.
mi hata like I can't remember.
Hata hujawahi enda.
Nishaenda juu ya futa, but kitu moja ndio nataka uelewe, it was holiday. Ile ni holiday, sikukuwa idle. Like nini, job mingi zinakwanga zimefungwa during these particular holidays. Ingekuwa like ni day ya job normal, like kama Monday na hakuna, kama tuseme like Tuesday, Monday, hizo days zenye hakuna anything, uone such kind of a thing ina happen, now you'll say people are idle. But ukiona during wanawekanga during the holidays cause kila mtu ako free. Waezi eka tu any day tu, like any time, ati leo wacha tuweke Madaraka Day kuwe leo.
Waeke impromptu.
Eh, haiwezi eka tu hivyo juu watu watatokea, kwa sababu wewe unataka kusave unga yako. Ndio ile wewe utokee, lazima make sure mko na a long holiday for you to do anything.
Lakini unakaa lawyer Ruto, cause ukiangalia even apart from maybe holidays, kuna times nani anakuanga referred to as president mwenye anakuanga tu juu ya gari.
Ruto.
Na ukiangalia kama venye alikuwa Homa Bay, it was just weekdays, unapata kuna crowd. Unapata ni weekday ameenda kudanganya watu, but
Lakini unafaa uelewe mali anasimama kwa centers. Ukienda usimame pale kama Soko Mjinga ama usimame pale Kayole Junction, tayari uko na crowd, watu wako. Si mimi niko busy.
Uko available.
Yani tayari mimi nafanya kazi yangu hapo, umetokea pale, sinda kuona
Alafu naleta jamu, nazuia magari zinaenda na kurudi.
kitu ndio nakwambia. Sasa example, kama unaona nakudanganya, achukue the same thing apeleke stadium, aseme leo na kampeni kwa stadium, kujeni, uniambie turnout hapo, ndio utakuja uniambie if nakudanganya ama nakwambia ukweli.
Okay. So speaking of issue kama hiyo yenye umebring in ya finance bill, kumekuwa na controversy so far. Unajua, I think finance bill ya 2025 kuna kiasi ilikuwa imeanza chini ya maji, but right now kumekuwa na moves kama za Wakenya wameweza kueducate inaitwa kuinform each other what were the content of the finance bill. Na kwa TikTok pia nimepitia some videos watu wakiongelea mambo na finance bill, what the government is planning to introduce chini ya maji na zingine nini. And then kumekuwa na drama ya huyu dem kuwa arrested, anaitwa
Rose something.
Rose, yeah. Amekuwa arrested kwa sababu ya create a website na kueducate watu about what the finance bill is intending to bring, ndio suppress watu na introduce vitu zenye watu na feel that inawa oppress, kitu kama hiyo. But we found that after hapo akakuwa arrested na akakuwa accused for spying ama something, kutuma spam messages kwa hao ma MPs na watu.
Ako ndani. Yeah.
So does it mean that the freedom of expression saizi ina exist kweli?
But unajua the problem is, hivi ndio naambianga watu, Ruto is a good president, but the problem is alikam time mbaya. Alikam kama watu wamechanuka. Unaona? Hizi mapolicies unapata hizi kama hizi story, na kuna ingine niliona like story na shamba, like you have to pay for it like maybe a certain percentage. That percentage that you are paying will be a lot of money. Let's say like niko na nyumba, niliunda nyumba ya kitu 5M na kwa nalipa 50K every month. So my own house, nimejenga nyumba ndio nisiaje lipa rent. Tena uona ni charge rent yenye siwezi afford maybe at certain particular time. So what I think, this may be a deal that the government ilifanya na like certain particular people about lands. Na maybe wanataka kuchukulia wase lands in a direct way.
Yeah, hiyo ni of course hata si indirect ama hiyo ni just, hiyo ni kunyang'anya mtu intentionally.
Unanyang'anywa lakini uonyeshi unanyang'anywa. Unaambiwa ni umeshindwa kulipa hii kitu, ndo maana tunaichukua.
Umeshindwa ku maintain.
Now I think the government huwa learn the same thing they leta issue like the other time. Na this time hata wakiwa na opposition on their side bado haiwezi wasaidia.
I think right now people are macho iko open. Unajua now I think right now pia the crowd tuna deal now wako knowledgeable. And then kuna hii mambo na internet na vitu kama hizo, I think inasaidia hata mtu mwenyewe ako huko mashinani aelewe what rada ni gani. But akipitia TikTok aone kitu ina affect direct, inamsaidia kujua.
But mi niko na shida na hii jeshi ya one term, eh? They should be, unajua, one thing I think I can be an advisor to the one term man, eh?
Riggy G.
Yeah, Riggy G. On the other side mi ningeambia Riggy G angeanza hivi. Hata first thing yenye Riggy G angefanya, eh? Immediately venye alitoka pale, alitolewa kwa ile kiti.
Kwa loot all.
The only thing angefanya, kitu ya kwanza, angejifanya fala kama tuombe msamaha. The first trip angefanya, angeenda the lake region, kwa sababu hii kitu ni kama urondo uko na dem, dem ashajua we ndio daddy, we ndio bazenga, we ndio msee wake. Tena we kila siku naimbianga tu huyo dem, mimi kama mtu wa huyu dem, mimi kama mtu wa huyu dem, tayari uko na huyu dem. The only thing unafaa ufanye, unataka lazima uenda nje, unaona, tafuta support ya wasee wa nje, wala atakama kusupport kuenda kwa kina huyu dem, unaona. Kenye jamaa alifanya, tayari ako na backup ya the Murima. Backup yenye ana ni ya yule Mjaluo, Mkikuyu, Mkamba, yeah, na Mkisii.
Na Mugisi.
Now this is the problem that I have with this guy. Now this guy tayari, instead of ya kutuambia like hii kitu ni mbaya, let us do this, yeah, the only thing anatuambia Ruto ni mbaya, serikali ni mbaya. Unaget, without a solution. Another thing, finance bill ndio story ya 2025 inatoka. The people that are whistleblowers are not in, si watu wako side yake. Yes, the only thing angefanya sahi kaa yeye angekama to educate wase. Mi naambia huyu msee ni mbaya kwa sababu right now, ebu angalia vitu yenye ana introduce. Angalia kama hii housing. Hii housing itawakanyaga kwanza nyinyi watu wa Murima. Nyinyi ndio mko na maploti, mko na makeja, mko na hii na hii na hii na hii. Una get?
But I think so far mambo na housing aliguzia na akasema kama housing, before akiwa kwa gava alisema housing ni project ilikuwa ili creatiwa kubenefit Ruto na watu wake.
Si housing, siongelelea about house levy. Naongelelea history ya nini ya hizi taxes zinadai kuwa introduced kwa manyumba kwa finance bill.
Oh yeah.
Unaona, hajaongelea kitu kaa hiyo. Unaona? Kuna proposed tax yenye inaongelelea pia story na magari. Like kuna gari yake ikifika a certain amount of money unaweza pata unalipa. I think ilikuwa hadi kwa the last one whereby mimi mwenye nalipa, mwenye niko na gari kubwa, nalipa pesa kidogo compared to wewe mwenye uko na gari ndogo. So.
So let's say like gari ndogo wakivaluate do yenye nafaa utoe labda let's say like 2 kama 3K ama 20K.
Yeah.
Now wanakama wanasema like they have the right yenye wanaweza amua wahike hiyo do venye wanadai, unaona? So these are the particular things that hata kama huo jamaa ana like advisors ama ana like ule msee mwenye anaweza msaidia in terms of maybe kuangalia venye vitu ziko, I think this guy should consider such kind of things. At least raia waone huyu jamaa ndiye amebeba vitu zetu, kwa sababu the opposition, this is the weakest opposition yenye tushaikuwa nayo. They are clueless.
Unaoppose corruption yenye ina happen right now.
The corruption gani yenye the same corruption that wanafightia, for now hatuhitaji hiyo ifightiwe. What we need right now, educate us so that next time ukisimama kwa ballot tuambie, "Buda, niliwakataza kwa kitu kaa hii, huyu jamaa ameimpose kitu kaa hii, mnaumia hivi," unaona?
Yeah.
But now the opposition, you are there, the only thing you can say, "Huyu jamaa inafaa aende, huyu jamaa amefanya hivi, hii ni mbaya, sijui nini ifanyike hivi." The best thing I think should be done, hata wewe, najua Riggy G is just like a common mwananchi like me.
See, it's like he's a common mwananchi.
Yeah, he's a common mwananchi, he's not in the opposition.
Anasemanga yeye ni, anasemanga aje? But yeye anasemanga ni mtu wa watu, so kumaanisha anasikiza watu.
Yeah.
Unasikia ile kusikiza ground.
Na tena yeye ni kiongozi, so as a leader, I think it's bad, especially kuanza na tribal lines. As a leader you should not divide. Unajua tayari watu washajua huyu msee akiingia pale in power, the only thing anaangalia ni the tribal line. As much as anatry, unajua kuna venye ametry kuweka party yake, ameweka Waluhya pale, ameweka Wajaluo pale.
Actually kuna rumors about party yake kunini, kusack officials. Kuna the one Nyakundi alireveal pale ati Riggy G saizi amefuta the top leadership ya party yake na just a few weeks after kulaunch hiyo party, na one of the people mwenye amesakiwa, guess ni nani? Malala. Malala ameambiwa, "Wewe umekuwa maziwa mala, we no longer need you for tea."
But Malala sijui ako na issue gani, especially na wasee, based on venye naona, unajua alikuwa pande ingine ya UDA.
Akisema hata venye watapaint Kakamega yote na Western ikue nini, ikue UDA, na ikarudi kawa backfire kwake.
Yellow. UDA wheelbarrow. Yeah.
Na the same time tumepata pia ule the chair lady ama the chairperson of UDA pia analia, anasema kuna venye anarushiwa hewa chafu, anarushiwa hewa chafu na mtu pale, na it's rumored right now hawako in good terms na Kindiki, na and she was lecturing Kindiki akimwambia like, "How can you come into my county na u hold empowerment meeting na uniinform?" So alikuwa anasema that kuna some of the top leadership kwa UDA wanamchezea rough, na kulingana na hiyo statement kumaanisha ni Mr. Soprano.
But don't, I think one thing yenye na happen hapa ni you don't have to tell people that you are a leader for people to know that you are a leader. Unaona? Wakati yenye like nimekam nimeweka event mahali, kama uko available you can come. Maybe I don't have, because agenda yetu ni moja.
Kuna ile wanasemanga, unajua kwa gava kuna protocol. Let's say for example,
Mi ni boss wako, usisahau, mi ni boss wako.
so sikiza, kuna protocol. Unajua for mtu kama deputy president aende mahali, haihitaji tu kuenda, kuna ile inaitwaje, mobilizing, kumobilize watu, vikundi vya wamama, vikundi vya wazee na vitu kaa hizo. Inafaa, I think the only shortcut way inakuanga ukitaka kurahisishiwa kitu kaa hiyo, inform the area leadership, na inaanzia kwa governor.
Na huo mwenye alikuwa anaongea ni governor, ni MCA, ni MP ama
Huyo sisi ni governor wa Embu, wa Embu County.
oh, ni governor wa Embu?
So alikuwa na Cecily, ati si
Oh, ni ule Mbarire. Oh. Buda, hata pia mimi nimesoma.
ati sili sili. So alikuwa analia akisema ati, "Oh, Mr.
Utapotea.
Yes Man ameorganize nini pale meeting pale Embu na hajamwambia anything concerning mambo na meeting yake. Alishtukia tu Kindiki ameshatokea pale kwa napatia watu macash pale na hajamchapia, and then at the same time analia kuna watu wanamcheza na wanamtaka atoke kwa UDA party.
Unajua anaitwa Mr. Moneybag.
Yeah, Mr. Moneybag.
Anatembeanga na mahiela.
Na kitu funny, pesa haikupatii base. As much as pesa inakupatia sauti, but haikupatii uzito wa sauti.
Haiwezi kupatia uzito.
Yeah, so speaking of the same thing, kumekuwa na hii saa mambo na social media censoring. Tumeona gava wenye wameona a lot of the Gen Z wameanza ku speak out about the content of the finance bill. Wameanza ku come up na laws za ku censor social media. Na hii wameanza kutarget I think influence nini naitwaje, online media sana sana, because online media sisi tunaambia watu kitu ina happen kwa ground, na pia unapata tukibuy TikTok, tukibuy tubano tunaambia mtu 1 2 3 pale TikTok, unajua hapo ndio a common mwananchi. Unajua kitambo there used to be a controlled way ya mtu kupata information, na controlled way ilikuanga hizi mabaraza, chief baraza na vitu kaa hizo.
Yeah.
So of late, unless tuko mashinani kabisa, I think kitu kama baraza za machief kuna venye imeanza kupoteza relevance. Na right now hata mtu mwenye nakwambia, hata mtu mwenye maybe ametoka shule ama mtoka shule akiaccess simu anaweza pata a lot of information of what's going on, of which kitambo hata you didn't used to know what is happening.
Unajua Don, kitu nimekam kunotice saa hii,
And then bado kuna ile kitu kaa KBC na vitu kaa hizo, of which KBC was state owned na ilikuwa controlled bado.
wanakwanga tu state ya gava. But unajua reality, kenye naweza kuambia Don, siku hizi gava imefinya watu hadi information si lazima upate internet. Utaka kupata information ya gava, hata ukikaa tu, enda tu mahali watu wamekaa, anza na hii serikali, utapata Kenya hadi utasikia information hujaisikia.
Utasikiza whole podcast ya 100 episodes.
Utasikiza a whole podcast. Utasikiza hadi vitu yenye inadai kuhappen yenye haija happen. Unaona why? Because of the operation ya venye situation iko. So I think hata that is something that is useless even doing that. Kwa sababu nilikwambia the finance bill, hata wale walitoka kwenda pale street kuandamana, watu wengi wakusoma finance bill. But through ile like venye tunaongea na wewe, venye tunashare na wewe, hey, manze unajua manze nimeangalia hiyo finance bill, kuna kitu fulani imefanyika hivi. Mimi pia naenda kuambia mwingine, buda manze nimeona finance bill, kuna page ingine pale haijanibamba.
Manze, haitubambi.
Yeah, so information siku hizi si lazima ati ikue like tukue kwa internet. Usisahau kuna kwanga na base. Wasiopatana kwa base, wasana patana anyway, and then unajua kitu moja usiaje sahau.
Ati mnapatana kwa base kudiscuss Soprano.
So, unaona hadi ukikaa kwa gari, tu wewe anza tu conversation na mtu yoyote. Especially ukikaa tu karibu na mwanaume, usikia, hii serikali mali inatupeleka, usikia na yenyewe akuje kosanga mtu, akuje kosa point.
Lazima kuwa na point.
Yeah, so that definitely means they can never regulate certain things. Why? Because right now, that's why nimekuambia Ruto is a good president. The problem alikam time wrong.
Alijipata nini?
Juu unajua ile kitambo information ilikuwa, unajua kitambo ilikuwa radio ilikuwa inasikizwa kama community. Sasa unapata mimi niko na radio. Ndio tusikie news. Wasana zatoka area mbalimbali wakama wasikize news. Juu mimi si ndio tuna own radio. So ndio ile watu wako informed lazima wakuje wanisikie. Unaona, nasikia this particular station. So watu wenye hawana radio hatapata information. Finance bill mara moja iko chambuliwa kwa maredio na ma TV. Unaona? But watu si walikuwa na information yenyewe. Watu walipitia vizuri wakaelewa hapa ni mbaya, hapa ni wrong, na walipata aje information. So the truth is, right now people are living like in different worlds and different times. Airport ikidai kuuzwa ilikuwa mtandaoni.
Kwa mtandao.
Ilikuwa kwa mtandao. Wakati yenye ule jamaa akikam kutuambia bwana airport nataka kuuzwa, yeye alitoa wapi information? Sisi tulisikia tu. So information ya saa hii si ile ya kitambo, like you'll have to wait it maybe on the TV uipate. Unapata ule mtu mwenye ako hapa juu ako na msa yake aka hapa chini. So yeye anaambia say, buda, kuna deal tumepiga mahali na ni ya hivi na hivi na hivi. Deal ya Adani, watu walijuaje deal ya Adani? Hatukuwa tunaambiwa kwa ndio hata watu wa media wanashtuka.
Hata hapo anashtuka hawana information.
Wana hiyo information. So nowadays people have more information even than the media and even sometimes than the government.
So the government thinking that maybe like right now tunadai kuimpose kitu fulani na raia itajua, tuende tu tuharakishe hii kitu tu sign. Hiyo time inapata raia ishajua kila kitu.
Sasa hii bado kuna story fulani pia, the same guy mwenye aliexpose mambo na Adani amesema kuna plan gava saizi wamechange design ya notes na wana print Germany, na print na De La Rue Azalia walikuwa na print now. Sasa ni kumaanisha hiyo ni another scam that's coming up. So hiyo information imekuwa chini ya maji, but
Tayari tushajua.
ishajulikana.
Yeah, but I think unajua kwa hizi ma tenders maybe za kuprint pesa na nini, especially hizi tenders za government, mostly kenye na understand who happen sometimes inakwanga ni watu wanadai kurudisha mkono. Let's say like maybe watu fulani walitu support hiyo tenda na kupatia, unaona? So na kama there's this famous CAS Millicent huyo.
Amangwa.
So tuliona like alitokea pale na Range Rover ya 2023 hapo.
Anazichenjiki kani ni ya ndani.
Ile chandani chile chandani kile.
Eh.
Sasa unaona like unasikia like sijui alipoa tenda sijui ya State House sijui kufanya nini huko ndani na kabuy hizo gari. So unapata hizi matenders zinaadiwa to the loyalist. Huyu msee alishainifanyia kitu fulani. So it's the same thing that is also happening. So unapata hata ile deal ya Adani, kuna msee mwenye alikuwa na benefit from that deal of Adani. So necessarily si mwananchi wa kawaida. As much as wangetengeneza airport poa, kila kitu ingekuwa poa, nini, airport yetu ingekaa international.
By the way.
But at the long run, usisahau hizi ni deal za watu. Like venye tu naweza kama nikwambia, Don, nataka kitu fulani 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 fulani, since kuna mse fulani na hapa tutapata do hivi na hivi na hivi na hivi na kupatia hiyo deal, unaona? So most of the things zenye zina happen sahii, I think yenye ina happen kwa gava hizo unapata zenye ni painful hadi kwa wananchi na the leaders wana endorse, especially from the boss. Boss akisema na hao wengine ana endorse, kwa sababu boss maybe anataka ku award mtu fulani, yeah.
Sana hawezi pinga nini hao wenyewe.
Sasa huwezi pinga, utapingaje boss wako? Unataka kukosa unga?
Ati ni ufala. So tukitoka kwa hiyo story, acha turukie kwa story tu fulani hapa. Imekuanga mostly unaonanga kwa movie ile yenye ushaona scene fulani yenye mtu yeye anajifungia kwa nyumba, alafu anaambia mama, "Mama, I want some privacy." So unakaa unajiuliza, why you want some privacy na uko class 5? Alafu sasa hii ina big question that in a basic African home, do children have the right to have a room on their own, especially kama kuna time na watch movie, unapata mtu ameshift kutoka kwa one house to another na amehamia kwa two bedroom. Yeye hii stress, hii time yote ako na stress, anauliza bibi yake, "Stress ni gani?" Na mwanaume anajibu ati, "Yo, ati my children are going to have to share nini a single bedroom." Hiyo ni watoto wawili. Sasa nikajiuliza, like, is that really a comfort in a typical African home? Achana na place kaa Karen, na typical African home, unajua tu African home venye inakaa.
Unajua Don, kitu moja nataka nikuambie. I think the African parents wanakuanga wise kushinda wazungu. Mwafrika akikwambia, mtoto wake akikwambia "I need some privacy," jua ni usherati.
Usherati mambo leo.
Usherati nadai kupigwa. Juu number one, wewe umegrow ushago ile time ya disco matanga. Nahitaji hiyo privacy ndio unaweza sneak. Unaona ile kabla naambia madhe heri nilale jikoni. We mazee mzae, mimi sitaki story mingi, ndalala jikoni, ndakubali kulala jikoni. Juu ya privacy. Hii privacy sasa nataka kupatia privacy.
Nataka independence.
Yeah, nataka independence, nataka usiku kama mjui.
Sema freedom.
Nataka niingie kwa mahindi, niende nikule ngoma mahali, nifanye fanye mambo yangu mahali. That's why unapata ushago kuna age yenye ulikuwa unafika, like in African tradition there is a certain particular age that ukifika unaweza kubali hiyo privacy. Unaona? Like kuna wewe ukishagonga tu 18 hapo umepita tu hii miaka fulani, buda, huyu jamaa atatusumbua kwa hii keja. And based on hiyo mtu kulala kwa nyumba, si, wachana hata two bedroom. Hapa Nairobi mtu anaishi single room.
Yaani unaona mali yako yote hapa. Baba amelala kwa kitanda pale, mimi na masizi.
Hata wazazi wenyewe hawana privacy.
Hawana privacy. Sasa kenye tunafanya, tunangoja ile mattress ya wazazi iishe, ikuje hapa chini. Mzazi akinunua ingine, ile inakuja hapa, tunafanyanga exchange program. Unaona? So in African tradition, and that's why unaona like in African we value family than mostly like wazungu. In Africa it's hard sana kupata mtoi ako depressed, kwa sababu mtoi, baba ama mama ako in check na life ya mtoi. Ehe, leta homework hapa, lazima ni confirm. Unaona, lazima ni confirm homework juu nalipa fee. Lazima nijue ulikuwa wapi. Yani we by 6 nafai kupata hapa, but them anytime you can enter the house. Unaona? So that strictness imefanya tume have like great leaders, tume have like great people kwa community na kwa society through that strictness. Hii kulala kwa single room imefanya unakumbuka kama tungekuwa na hiyo like kulala kwa single room, haungekuwa unaambiwa baba anaumwa na kichwa, enda ucheze nje kidogo, nishughulikie, nipatie baba dawa. Unaona, wewe tayari ushajijazia what is going to happen, lakini unaenda hiyo experience huwezi pata kama mnaishi like in a big home whereby wewe uko na privacy yako. Unaona? So as much as wazazi wako na privacy, they also had their own privacy. Like they knew like this particular time we can have our own time. And now juu God hajanipatia do, unaona, juu God hajanipatia do, iwezi ni stop kupata watoi.
Na kuna situation tena fulani unajiulizanga, unapatanga kwa family fulani, for example, anaishi kwa single room na mko wengi, unashangaa wazazi wanapatanga time ya mashemeji derby saa ngapi?
Sasa nimekupatia example. Saa zingine mzazi anaweza kuambia, nataka uende kwa kina nani ulete unga. Mwambie, "Ai mama, si unga iko kwa nyumba." Unga gani?
Unga gani? Ama ende ulete chumvi.
Enda ulete chumvi. Usilete kwa ile duka ya pale.
Mama si
Enda, nataka duka ya ile iko huko mbali huko.
huko ndo chumvi zake za kwanga mzuri.
Nakwanga mzuri. So anapiga, ashapiga calculation. Nilikwambia like in Africa, men always have sex for 1 hour in Africa.
Only.
Only 1 hour. Na hii 1 hour 59 minutes ni ya kuomba. 1 minute, na hata si 1 minute.
Kuna
Hii hapa 30 seconds ni ya kusawazisha.
hiyo story imenikumbusha kuna jamaa fulani tulikuwa na workplace fulani. Alikuwa anajichocha, unajua ni Mkamba. Yeah, bro, mi kwa hiyo area hamwezi nishinda. Ati wewe una nini mara una nini sasa unaulizana. Wewe how long? Mwingine anasema ai mimi nikipata 5 minutes niko sawa. Ah, mwingine ai 10 minutes iko sawa. Mwingine 15. Mwingine huyo sababu kama anajichocha. Mi bro, ni 1 hour. Na mimi nikamwambia hii yako sasa ni special. Juu inaitwa hiyo nini, juu out of that 1 hour 50 59.5 minutes ni ya kuomba na
Ni ya kuomba na kutoa nguo na nini.
kupepeta. Alafu after kuomba, after umepiga magoti yote, atakupatiwa
Unaibisha serikali.
back to reset setting, unaibisha tu Ukambani.
Unajua kitu moja, Don, unajua kitu moja pia kwa hii shughuli, kuna wale watu wenyewe wakienda hawezi rudi. Unapata kuna mtu akienda Kisumu hawezi enda na arudi.
Oh, ni wale wa forward we go.
Na si gari hiyo, tujaongelea story na gari.
Wasikia forward ever backward never.
Backward never. Ndio au piga story.
Eh? So, sikia hizo but strive to excel.
Unajua kuna jamaa alikuwa anasema, alijaribu kuweka pesa kwa pochi, akaambiwa ikaslide ikaingia kwa paybill. Akaambiwa ikienda kwa paybill haiwezi rudi.
Sema kiendacho kwa mganga.
Lakini hakuwa anaongelelea pesa, ushajua.
Ah.
Yeah. But now most of the times wale wenye huongea sana hawananga hiyo energy. Wala wenye huongea kidogo, akili mingi, Nguvu mingi, akili kidogo, nguvu mingi. Akili mingi, nguvu kidogo.
Wale wanaitangwa mwenda pole.
Mwenda pole ajikwai.
Ushaisikia kuna watu wanaitangwa mwenda pole? I remember during my childhood kuna mama fulani alikuwa anaitangwa mwenda pole. By the way, nikiwa mtoi nashangaa mwenda pole, namwangalia tu na by the way anatembea tu. Ni mwenda pole, ananga mambo mengi. Ati umeona ule baba nani? Ule anaitwa mwenda pole. Hiyo jina ilikuwa funny.
But kitu musema na the African people, God alitubless na strength. Na apart from to bless na strength, kuna ile knowledge fulani na love fulani yenye Africans tulipewa. Unajua wazungu walikama wakatuintroduce ya something known as love. Wazazi wetu wakiwa pamoja hawakuwa wanajua something about love. Kwa nini? Wewe uliletewa tu mtu, unapata umekaa kwa nyumba, unapigiwa, "Rondo, fika baba station, nimeweka mzigo. Kuna mzigo yake kwa hapo, fika wewe uchukue." Wewe unatoka mbio unaenda bus station, unafika.
Si mzigo, bahasha.
Unaambiwa sasa umeona huyo msichana amevaa yellow, nataka ukae na huyo. Huyo ndio bibi yako, huyo ndio mzigo yako. Yaani unapewa by force. Sasa ukishapewa huyo dem, unakaa na yeye, mnazaa watoto na yeye, mnakaa 50, 70, 80 years ama hadi until you pass. These people, they have never told each other they don't love each other ama they love each other. But hawa say wanapendana ile mbaya. As much as mzee wake ajembe buda ama mzee, ushasikia madhaki ambaye anapendwa na mzee?
Mbona? Hiyo ni abomination in African home.
Unajua labda inaweza kuwa nasema na ni kitu ile ishai happen.
Ah, unajua issue ni I don't know how they used to do it, but unapata mkiwa pamoja, yeah, kuna unajua kuna wanasema kuna there is love in the air, but sura watu kutuza. It's like ni kama living to nini, ni kama naweza sema in this way, ni kama tumekaa kwa earth, but tunajua space iko.
No.
You understand? But you don't talk about space juu maybe hatujaienda huko, but saa chini ya maji watu washaenda kwa space.
Lakini sasa unajua baba zetu na mama yetu alikuwa akitembea, mzee ndiye alikuwanga mbele, mama alikuwa anashindanga tu anakimbiza pesi ya mzee, lakini huyo madhe jaribu muguze nyuma, kama mzee ako mbele unadhani yako peke yake.
Ah, hapo sikiri iko wanasema G4S.
G4S hatari. Ndio maana unaambiwa ukienda kwa dansi ya Masai na upate dem Masai ana dance peke yake, usiende hapo. Juu bwana ako yu anakuja. Unajua Masai ana dansingi wakirukaruka.
Oh.
Sasa unaweza kosea uende kwa msichana hapo pate bwana akuja kupate hapo na teke ingine yenye huwezi understand. So we are privileged and we are blessed on how to raise children, as much as hatuna that much of technology like wazungu walikuwa nayo, like the knowledge. Unajua wanajulikananga na wisdom, but sisi tumeblessiwa na God in terms of ukiangalia baridi yenye tunapata, ukiangalia the temperatures yenye tuna receive, ukiangalia the kind of environment tuko nayo, there's that blessing that God alitupatia that tunakwanga nayo that we don't know that we have. Ni kama venye unaweza sema mtoto wa nani anakwanga poa kushinda mtoto wangu, 'cause una think hivyo ndio mtoi wake yako, but that's how mtoi wake ana behave mbele yako, ndio usibebe wazazi wake vibaya.
Talking of watoto na nini na venye wako, kuna hii nini sijui kama uli experience kuwa shule, unapatanga kuna wale watoto wanakuanga na fainting. Kuna specific person mwenye kwanga tu kimguzanga tu fainting, lakini nini, mara nose bleeding, mara time ya lunch hao ndio wako na special diet na vitu kaa hizo. Na ukiangalia most of those people, I'm not saying that masos ni wabaya ama something, but they used to come from a rich family.
Wanasema primary, si tulikuwa na high school. High school kuna boy fulani wapoa sana alikuwa anaitwa Billy. Kuna boy mwingine pia alikuwa anaitwa Jemo, na kuna boy mwingine alikuwa anaitwa Sadat hivi. Ama boy walikuwa, unajua anatoka kwa hizi unajua ile enzi unakaa kwa one bedroom bwana, na sisi tunakaa kwa nyumba za matope.
Yani kaa kwa mansion.
Sasa jamaa asubuhi jamaa shakuja na pancake, sausage. Unajua hiyo ni high school na hiyo chuo Food kutoka nje ikuruhusiwi. Aya, huyu jamaa na yeye alikuwa anakujanga na mandazi moto moto. Si mandazi unajua ametoka kubuy huko pande za Laiti, anakam nao chuo. Zingine anaweza uza, lakini zingine unaonanga venye mnakwanga kwa locker. Wanaona ni wa locker, anaweka kitu kwa mdomo, anaweka sura serious. Ulikuwa ukienda kumu unapata mkono. So say walikuwanga ndio mababi.
Eh.
Sasa hao wote wenye nimekutajia kuwa nakula githeri. Sisi nje chuo tulikuwa nakula githeri. Walikuwa sema githeri ni ngumu. Wewe sijui mara alipatanga mende. Na hiyo githeri hata ikiwa na mende ilikuwa tamu.
Ah, so hizo ndo wanaitanga secret nini ingredient.
Eh, sasa hiyo ndio inafanya hiyo githeri na kuwa tamu. Sasa huyu boy kuna siku alipatikana, kuna siku yenye unajua si class yetu ilikuwa refu. Sasa tulikuwa na streams nne pa class moja kuna streams nne. Sasa entrance ya hii class yetu ni karibu na exit ya ile class ingine. Sasa kuna siku yenye tuko kwa exams, simu ya mwalimu ikalia nje. Mwalimu akatoka kureceive nje. Sasa akaona ni kama sisi mabackbencher tuko na simu.
Yeah.
Sasa tutolewe nje. Tukapigwa tero, ule jamaa sasa akapatikana na queen cake kubwa kubwa na soda.
Sasa jamaa si jamaa anafaa patikana na king cake.
Sasa huyu jamaa ule mwingine alipatikana na mandazi moto moto asubuhi packets 4.
Eh. Oh, hizo sasa ndio king cake.
Sasa unajua tumeshikwa tuko nje.
Eh, eh.
Ushaishikwa na umeshika exhibit hivi. Nikauliza huyu jamaa.
Umeshika evidence.
Na evidence kwanza ni kitu unaweza maliza.
Ah, uh-huh, uh-huh.
Unaweza rarua tu karatasi ama uchome. Nikamwambia jamaa, bwana, situkule kitu. Na nipasue hii chupa pale utakuwa kwa noma. Ai, jamaa si alikataa. Jamaa aliendanga ndani. Jamaa unaona ile ngori yenye tulikuwa ndani ni alidedi nayo.
Eh. Hiyo ndio baya kujifanya mchoyo.
Kujifanya mchoyo the same time unajua hiyo soda I think hata mwalimu alikunywa hiyo.
Of course,
Unajua walimu kwa staff room wanaanga ka kitu.
walimu walikuwa I remember during my time in primary kuna mwalimu fulani, sijui alikuwa on practice ama something. Nilikuwa nakaa, unajua alikuwa atufunza something ka I remember maybe it was maths. So anatufunza anatufunza anatufunza. So I used to nilikuwa naona after ametufunza ametuambia you can be, unajua ile yenye anawapatia sasa mfanye example na vitu kama mfanye nini ndio apitie angalia kama umepata idea ya kitu alikuwa anafunza. Na anatuambia you can solve this equation. Sisi tuna solve. Kumbe hii time tuna solve hata yeye bado ana solve yake huko ndani. Kila time nilikuwa naona kwa kona, unajua alikuwa na simu kama hii, but nikaa hiyo simu haikuwa ina work. It was like an example of a phone. So unapata hapo kwa kona yake anatoa na solve hiyo nini. Natoka simu kingine kamechapa kabambe, naangalia kwa kona hivi nikako kwa ibada.
Anaficha chini ya maji.
So nilikuwa najiona sasa nilikuwa namwangalia nashangaa. Ni kulipa tu ni school fees hatutoi ya maana. Alafu nakumbuka sisi ni watoto wa Kibaki hatufai kulipa school fees.
Hufai kulipa.
Alafu namwambia tu "Ah, pole ole wako." So inamaanisha like hata hao walimu walikuwa na zile struggles zao. I think that's why na almost every year lazima usikie tu mgomo wa walimu, walimu wamegoma, ile promise walikuwa wamemekiwa last time ndio waache mgomo haikuwa fulfilled. Unapata ukiuliza, ukijaribu ku Google why the teachers wanagoma, zile reasons wanapatiana ni reasons walianza time ya Moi mpaka wale haijaikuwa solved.
Mpaka leo.
So unaelewa tu ukiona mwalimu akihustle. So unaelewa hata tukiwa high school, unajua mimi my high school education nimespend ushago. So unapata kuna time walikuwa na restrict, hakuna kubeba mahindi, mahindi choma, hakuna kubeba nini nini. So we used to smuggle those things to the, unajua the term kusmuggle into the school compound. So unapata
Shule yenyu ilikuwa matajiri mpaka mnasmuggle mahindi.
we used to smuggle mahindi choma, mahindi chemsha, variety, skiza na marabuoni na vitu kama hizo.
Vitu mzito mzito.
Kilikuwa ibaki labda kuna wengine walikuwa na smuggle chai ile thick juu saa chai ya shule ilikuwa ile kama ushaona nini maji ya sabuni inakaanga, ilikuwa inakaa hivyo.
Ushaikunywa ile chai ya unaona hii maji imeosha mchele?
Eh, hiyo sasa Ilikuwa hiyo.
Hiyo Lakini hiyo inakuanga thick bwana, ile.
Ah, ilikuwa hiyo bana.
Ile inakuanga thick, hiyo ni kitu.
Sasa let's say for example, kombe moja ya hiyo maji ya mchele, alafu ongeza ama lita 10.
Alafu unaweka maji vikombe kaa 8.
Ilikuwa hiyo sasa style. So wewe unajiambia kama if I can afford this na tuko nazo at home, ni smuggle tu kwa shule nijipatie starehe. So unapata kuna time wako una restrict. Unapata maybe hiyo during that week kuna mwalimu anakuwa tuna njaa, ndio on duty. Anakuwa sababu hivi kwa gate. Kiingia hivi kuna ile wajaka wanaitwa pixel.
Lugha spexen.
Wanafanyia pixel, pixel, una search, unaona umebeba mahindi hapa, unaweka huko kando.
Weka kando.
Unafika kwa class kwa hasira, mahindi yangu. So unapata during the nini walikuwa wanafanya hivyo, wanachukua wanaenda, walimu wanakuja nazo chai.
Break time hapo. Wanagawana.
So they used to, saa hapo ni tabia ya kutemea cha food mate kaka. Ilikuwa like mwalimu, nimetemea chakula mate itawasaidia. Niambia hata ni mate utakula.
Mara tutaosha.
But sasa ilifika time yenye wakifanya pixel mtu anatoa in advance na tumetemea temea mate. There's nothing mwalimu anaweza fanya. So
But unajua, I think pia ni the kind of system that haijawekwa straight, especially tukianza from wala sana deal na salary, tukiangalia na wala sana deal na workers, especially kama COTU, ukiangalia maslahi ya walimu, because me I always believe,
Basa kotu ukiangalia nini huyo
yes, such kind of people ndio shida.
kama huyo Atwoli sasa ndio ng'odu. Unajua ng'odu? Mbuzi
Unajua Doni, kitu moja mu husema hivi, I think those people ni kama US. US unajua walimu wanakuwa valued sana kwa sababu hao ndio wanafundisha the president, wanafundisha leaders, like almost everybody, hadi madaktari wanafundishwa. So if it's always like a shaming, mi naweza maliza chuo nitoke nje nipate nalipwa salary kubwa kushinda mwalimu, unaona, na mwalimu ndiye alinifanya nikafika maybe level yenye nimefika. So I think they should be like, inafaa patiwe a comfortable life. And I thought that maybe these people will have changed because Moi alikuwa mwalimu, si ndio? Na Ruto Days pia alikuwa mwalimu.
Alikuwa mwalimu wa dini. Hakuwa mwalimu. Ruto hakuwa mwalimu. Alikuwa pastor, I think.
Alikuwa pastor.
Alikuwa evangelism.
Alikuwa evangelism. Huo ni mwalimu.
Oh, alikuwa anafunza neno la Bwana.
Anafundisha neno la Bwana. Na whenever you are teaching the word of God, you understand, especially kama umetuambia umetoka mashinani, babaka alikuwa mwalimu, ndio? And walimu that time were very rich people. So the only thing that huyu jamaa angefanya, angalia life yenye budako aliishi and imagine those were like years ago. Would you deserve the same life na wa saa hii?
Unajua pia you remember pia ile time tulikuwa shule, maybe lower primary, maybe up to class 5 hapo. Me, I used to think that walimu are the richest people.
Okay. Ulikuwa unataka kuwa mwalimu?
No, I didn't want to be a teacher, but nilikuwa naangalia tu. I used to assume because unajua the way, unajua kuna walimu wengine wanataka kuimpress. Unajua tu walimu kuna wengine maybe kuna venye amejipackage, kuna venye amebeba, kuna venye amenini, masuti ama something. So maybe the shule nilikuwa ni walimu walikuwa wanajivaa vizuri sana. So I used to assume, hey, watu wanalipwa vizuri. Unajua, only to realize later during my education years that hao ndio watu wana, it's the profession, venye umesema tu, watu wanadharau. And then the same people, hata si ati lazima uangalie relative wako ni mwalimu ama something. Ukiona leaders, naona kama Ruto kuna time aliendanga mahali na akameet mwalimu alikuwa anamfunza primary, alikuwa primary ama something, yeah. Huyo mwalimu alikuwa mama madam, but alikuwa amezeeka, but sasa ukiangalia vile anakaa, ati mwalimu alifunza president, na huyo mwalimu anakuja atoa ushuhuda, mimi ndio nini for president nini na nini, alikuwa amefurahi.
Ulikuwa na didi schoolmate wake, schoolmate wa Ruto ndo akiandikiana hadi barua bwana.
Yeah, so stuff kama hizo, I think hii gava ama not hii gava but government as such, I think once watu wanakuanga na ideas poa poa, cause remember hata kuna huyu mwenye alikuwa anapiganianga haki za walimu, alikuwa anaitwa Sossion.
Wilson Sossion, sasa ako kwa gava. Aongeange anything about teachers.
Sasa tunajua,
So people, watu wanakuanga na voice until waingie kwa serikali.
ndio nilikwambia number one, kila mtu ni mwizi. Shida ni una kitu ya kuiba. Number two, ukikatia msichana, unajua unakuanga mtu mzuri sana.
Nasikianga baba anasemanga mdomo tamtamu.
Unakuanga lazima uweke maswiti, lazima uweke tuka kitu ndani ama before wakati una campaign, unajua wakati una vibe demo na campaign, lazima mtumie maneno maneno, mdanganya danganye.
Yeah.
Akishaingia box, so ushapata kenye ulikuwa unataka. Nao kenye ita happen kutoka hapo, acha i happen.
Only Father knows.
Now that is the thing that our leaders hutufanyia. Wakati yenye nilikuwa na campaign, what I'm working hard to get ni ile do yangu yenye nilitumia kwa campaign, because campaigning for MP unatumianga millions of cash. Hiyo ni ukienda kwa mashinani, ukienda wapi, ulipe nani, ufanye nini.
Kugonyoa watu.
Ama governors hutumia billion plus, unaona?
Yeah.
Now wakati wanaingia pale, 'cause mshahara yenye iko pale don, tukiongea ukweli, si a million per month, but ile do yenye nimetumia kwa campaign for MP labda nimetumia karibu 500M ama 200M.
Yeah.
Unaona, hii mshahara yenye napata karibu so 3 na ama so 4, na itanitake how long kuget ile do yangu?
Hiyo mshahara hata itatosha.
Itatosha, unaona? Now the reality, most of these people, they don't need that seat maybe to perform, they just need power.
Ni kuiba.
Nataka tu power, nataka tu nisemee ukitaka kwenda mahali fulani, buda, kuja kwangu. That is some things that us hutuambia. Ndio maana usikia before hii story ya finance bill watu andamane, venye Oscar Sudi alikuwa anasema, najua ni njaa nyinyi nawasumbua, na sisi raia tunapiga nduru, naweza patia nyinyi wote 2,000 mbili.
Alafu watu wanashangilia. Tayari mtu ameshawadharau that wewe nyinyi hamjiwezi na unashangilia.
Yeah. And do you know why they have that advantage? Kwa sababu wakati wenye nimewanyang'anya kazi, the only thing utakuwa nayo ni kukaa tu idle.
Katuache DJ Afro anasemanga kawacha kuwa paralyzed.
Akatu unaona, unajua there's something that Uhuru alifanya that ilisaidia Uhuru kumaliza term yake na ilisaidia Uhuru kurun poa mpaka saa. As much as vitu zilikuwa expensive, people still consider Uhuru like one of the best presidents.
Yeah.
Why? Kwa sababu Uhuru aliona the only thing that ina affect wasee ni kazi. Now asa anaona asa akipata kazi, kazi mtaani, like these people will be busy. So whenever tumeenda pale kusimama, hata tasimama tukikampaign. That's why hizi kampeni mahali kaa Runda. Unaimagine unaishi Runda, lakini ukienda kampeni Runda unashikwa, unapiga kelele,
Yeah, wanapiga watu, you are causing public nini? Mtongaje?
disturbance.
Public disturbance. Na hata unajipata ndani ya jela juu unajua place kaa Runda na place kaa hizo kuna kwa watu powerful hata kushinda wewe MP.
Bwana, unasikia hiyo kizungu? Yeah.
So unaweza jipata ukiwa ndani. Watu letea ma stress hapa, especially kama ni MCA ama nini unajaribu kuleta nini.
Hata kuwa MP ama hata kuwa governor.
Yeah.
Now, so the only thing wanafanya ni make sure asa wana kazi. Wakiwa na kazi, anytime watakuwa available. Itia msee punch atakam. Itia msee sotana atakam. Lakini wakati yenye uko job, hata kama unakulanga so 2 per day, utataka kulose job yako.
Juu ni hiyo kitu nakulanga kila siku.
Utataka kulose job yako jani nyingine. So zile makazi wanajaribu kuzimada, ndo ile nikiwaambia buda ndapatia do. The only thing you'll have to do, I'll have to worship you.
Na si kwa hii nini, kwa speech ya Madaraka Day nani alisema anarudisha kazi mtaani.
Arudishe because unajua that thing ili boost wasee. Because kuna wasee wengi walifungua biashara na hiyo kazi mtaani.
But do you think ako nini, ako honest kusema hivyo?
Sijui kama ako honest, but in my opinion naweza penda arudishe kwa sababu hiyo kitu ilipunguza wizi in most slums, because unapata wala sasa walikuwa wanachukuliwa kwa hizi kazi, they don't have like qualification, like kuna wale like lazima usome kitu fulani ndio upate hii kazi.
Yeah.
So anybody ange apply. Na through everybody ku apply, wala sasa atabaki kuingia kwa mjengo sasa kanisa affordable housing, wacha waingie. Wala sasa yenye watabaki like hii ndio kazi anaweza fanya, acha afanye. Wala sasa atafanya hustle zingine, wakifanya at least they have good time ya kufanya stuff zao, unaona?
Yeah.
So mi on the other side, mi naweza sema tu president, hii kitu umetuambia sana utaanzisha, anzisha. Na nimeona walikuwa wameshaanza shanga hii ingine ya kuoshaosha mamto, kutoa matakataka kwa mto, which is good. At least endelea, introduce hadi hiyo ingine, watu wengi wapate kazi manze.
So tuko na until mwaka gani yenye tunaweza kunywa maji kutoka Nairobi River?
Nairobi River nako kunywa maji kutoka hapo itakuwa problem.
So walisema tutavua mpaka samaki.
Unajua
Sasa mimi nikakuja nikajiuliza, huko kwetu tuko na River Yala, but haimaanishi watu tuna fish hapo. So nikajaribu nikasikia ati watu watavua samaki Nairobi River. Nilikuwa nashangaa na compare Nairobi River na River Yala. River Yala ni more natural.
Yeah.
Kii Nairobi River ni sewage inatoka kwa nyumba za watu.
Nairobi River pia inakuanga natural. Kenye ina happen ni along the way kuna sewer line.
Inapatana.
Sasa unapata kama hii mtaa, sewer line yetu tumedirectingi huko, unaona?
Oh.
So hakuna time yenye hii kitu itakuja kwa clean until to divert hizi sewer line ikuwe kuna mali specific inaenda, unaona?
Sio.
Isikuwe kwa hizi mamto. That is when tutapata like tutafanya fishing. Lakini pia usisahau hii ni tao.
But should we clean the rivers along the way? Why should we not clean the rivers from the source? Especially not from the source as such. Unajua umesema source ni natural, understand? But saa source inamaanisha hizi vitu, hizi impurities na contribute. Unajua it makes sense, ni kama naweza kuambia aje? Ni kama hii, ni kama wewe ni mchafu but umevaa suti, unataka kwenda event. Haimaanishi wewe ni msafi.
Unajua kitu nafaa understand, hii kitu inafaa na mwananchi, hata si the government, kwa sababu when I know that littering the river is bad, sitaenda kuleta hiyo maji, unaona? Sitakuwa nachukua takataka natupa, ama mimi kama venye najenga ndaacha kudivert sewer line yangu kwa mto. The only thing ndafanya, nda make sure ni try ni ishikanishe na ingine yenye naenda. Si kuna mali kama zile ziwendanga Ruai, divert to Ruai, ama chimba septic, gari kuwe kuja na chota inaenda nayo, unaona? That is one way. Si lazima gava ikuje kuambie, "Bro, acha kufanya hivi." Unaona, kuna vitu zingine tu lazima nilikwambia, kuna certain things that tukiongoja gava itufanyie haitaja happen. Yeah.
So tukiacha kulitter vitu na tukiacha kwa kilogram.
Tukiacha kuangusha angusha mkate kwa nini, alafu tuna divert kwa mto, haitaja kuwa safi.
Haita mean nini?
Angalia Yala ni safi as much as iko nayo the natural color yake red. Imaanishi watu angushangi hapo mkate, but ni ile watu waja divert sewer line zao huko ndani. Itakama itakuwa huwezi kunywa, ng'ombe hazitaikunywa kwa zitakuwa contaminated, itakuwa chafu zaidi. Usisahau pia makampuni along the way na dump waste zao huko ndani. Yeah.
Sasa kuna history pia nani ya Samidoh. Yeah, Samidoh alikuwa transferred to Baringo after kusema one term. Na gava ikamwambia, one term ndo amekuandika kazi. Sasa since alikuwa anafanya kwa anti stock,
Alikuwa anafanya tu vizuri, akarushwa kwa anti-stock.
ni anti stock. Oh, ndiye yeye alikuwa anafanya vizuri, akakurusha hapo, ndio akapelekwa Kerio Valley apambane na bandits.
Badala na bandits huko.
Aende apigie bandits guitar.
But I think huyo jamaa alisemanga one time na akageuka. Na
But sasa unajua issue ni, unajua ndio ifike, unajua our celebrities, most of the things that wanasemanga inakuanga scripted. Maybe you want to
Relevant.
be relevant, unataka usikike na vitu kama hizo. Maybe akasahau this is the worst time you can say something like that.
Yeah.
And then we remember ile time alienda kwa Kindiki akajaribu ku si hiyo incident ilikuwa before ende kwa Kindiki ama?
Ilikuwa ni after ku transfer hiyo ilikuwa ni after.
Oh, so he was trying to cleanse himself.
So ile time akienda kwa Kindiki alikuwa ashasema one term.
Oh, sasa kwa Kindiki alisema two term. Una understand? And I think tena after hapo, I think kuna kitu alifanya ndio pia zikaanza kumtania nini, ndio akapelekwa huko.
Ikaanza kumtania two term.
Sa alafu nani akaulizwa IG, akaulizwa kuna hizo rumors. At first zilikuwa rumors and then statement ya IG ikaconfirm ni kweli alipelekwa huko, akisema That yeah, ana control ya transfer za watu ama polisi kutoka one county to another. So hiyo akaconfirm na ndio uone kitu kama imefanyika. Of course order imetoka wapi?
Nimetoka Mayu. Unajua kenye naelewanga ni kama polisi ukikosea unatumwanga remote areas, unatumwa reserve. Ushasikia reserve? Wachana na ushago.
Reserve, yeah.
Mali kumekauka.
Hata mahali hata watu ushago wanaita ushago.
Unajua kuna mali unakuanga ushago unasema niko town.
Mahali hata internet haiwezi fika. Ma not internet but basic network.
Yeah, kuna yeah, basic network haiwezi fika kwa sababu ya like wanataka kukupunish, especially hasa hiyo kwa ma corruption ama makara wa traffic nini. Unapelekwa mahali ukistopisha mtu hivi ni tuktuk kama tinga tinga ama labda ni kapunda kanavuka, huwezi pewa kachuani. Unaona? So I think mi venye tu nilikwambia, I think wala senya na advice hii gava is either kuna mtu mwenye ako kwa hii serikali mwenye hataki Ruto arudi kwa serikali.
Na si wanasemanga Ruto ni yeye huwa anajiadvise.
Yeah, but kuna wale ase
As in, ana advise advisors how to advise me. Wase inafaa mni advise hivi. Mkipata kama nimeiba, inafaa mni advise,
Usinishautie nikibo, usinishautie.
msinishautie, but inafaa mni advise niache kuiba. But saa mi siwezi iba, but mni advise niache kuiba.
Mi venye na feel down, naona like inaweza kuwa not all orders zinatoka kwa Ruto. But there are some small people hapo ndani yenye si wanataka kumbamba, wanataka kuharibia Ruto kwa sababu wacha watu wako na freedom of speech.
Mwenye anataka kubamba Ruto.
Unaona, kenye nakasirisha watu, you are denying us our freedom. Unaona, kitu ingine inakasirisha watu, mi naongea like naongea my truth, this is the truth. Unatunyanyasa hapa, unatufinya hapa, ufai kukasirika. Unaona, kama una feel, kama unakasirika ni kumaanisha ni sasa manga ukweli nauma.
Ya kweli nauma.
Inafaa ikiuma zaidi unaongezewa robo, na uwezi deal na kila mtu hivyo.
Yeah.
Like utatransfer Samidoh, but there are other maybe Samidoh wala anatokea. And most of the celebs unajua hupenda kujump into wave. Hakuwa anamaanisha Kenya anasema, alikuwa anataka kubamba raia wake. Raia amefurahia, lakini at the end of the day unapunish huyu jamaa, but how many people will you punish for that same case? Si kila siku Gachagua si akapa na ikatu one time, mbona iko ndani?
Sasa issue ingine ni kwani mbona Samidoh asiache hiyo kazi, cause tayari is earning more akiwa kwa muziki yake kushinda akiwa karao. Si makarao alipi vizuri?
Unajua karao alipwangi vizuri, lakini kuna kwanga na some retirement benefits. Kazi ya gava unapata hata ukitaka kuingia uongane na kuanga juu. Unaweza pata unataka kuingia kazi ya 20K lakini unaambiwa uongane 500K kwa sababu unajua pension utakuwa unalipwa do ya maana.
So benefit.
Unaelewa?
So it's like securing it. But it's still mtu kama Samidoh.
And then apart from that pia mtu pia utrai kuangalia reputation. Unaelewa? Ama pia unaangalia dream job. Maybe mi nilikuwa na dream sana kukuwa karao. Nilikuwa napenda muziki, lakini dream yangu ni kuserve my country as a policeman. So no matter what happens, nimekubali.
Basa sinafaa ufanye kazi ya muziki ukiotanga kuwa nini? Kwa polisi ndio usijipate huko.
Tayari ashakuwa.
Juu saa mtu anajiuliza like tayari hii job unalipwa, haulipwi poa. Si ati ni job unaweza tegemea kulingana na lifestyle yake na kumaintain kanyamu. Unajua unajua nani kanyamu?
Najua Kanyamu, lakini hayuko na Kanyamu.
Na kumaintain hiyo mwingine kanyamu ndio anamtakanga.
Wale kuna venye ni kama wali
But kanyamu bana anataka kanyamu.
lakini sasa hiyo anakuanga na main.
Ah, basa kanyamu bana anachasingi nini?
Naanga ni kama anajaribu.
Ah. So unajiuliza like mtu unajiuliza like hii kitu inakupatia do kama let's say unajua currently ako US tour and aende tour US na amelipwa pesa ngapi aende hizo nini?
Unajua kitu moja Dona nafaa ujue, kuna place unaweza work, sati juu unalipwa do fulani. Una work tu juu unapenda hiyo kitu. Kuna msee unaweza fanya naye kazi analipwa 7,000. Na huyo jamaa tokangi hiyo kazi, unamuita hadi kazi ya 50K hataki. Ni kwa sababu napenda hii kazi na napenda hii place, napenda hii kitu. Unaona?
Kuna kuanga na watu kaa na kuna wale watu wenyewe hata umlipe do ngapi, hiyo atosheki, hata hiyo kitu imbambi. Sasa Samidoh ni mtu kaa huyo.
Yeah, talking of kutosheka, tulipata the celebrities na influencers walikuwa na, they were protesting after government ilisema they are no longer allowed to endorse mambo na betting na vitu kaa hizo, especially betting, because nowadays tulipata kuna, I think of late kumekuwa na a lot of betting companies zenye hata wewe mwenyewe hujui majina zao, na unapata since watu wanataka ile itwaje, wanataka ile marketing na vitu kaa hizo, wanatumia watu tayari wako na numbers.
Hukuona yule jamaa fulani alifungua kampuni ya betting na 2 million, kuweka TV ni ya kwanza, jamaa akashinda 30 million. Umefungua kampuni huko na 2 million.
So utapata huyo jamaa pesa kutoka wapi?
Jamaa alikuwa kwanza stress na mtandiko.
So huyu mshindi sasa atamsaidia aje?
Sasa unajua hata anashindwa ndasaidiaje mshindi. Yeah, so kuongelea story na hizi ma influencers maybe kutumika kwa betting, I think me on the other hand, I think ma influencers kwanza nafaa wapitie hizi ma betting poa, because kuna a certain betting yenye sitaki kuitaja, nilikuwa nasikia ukishinda do fulani wanageuza overnight.
Oh, hata nimesikia stories.
Wanakugeuza, umesikia story, wanakugeuza bet overnight, so unapata utashinda ile do. So before maybe you be an influencer, first of all on betting platforms, so nakumbuka there was a time tulikuwa tumepatiwa chance on a certain TV station tuende tufanye kazi on that TV station, but venye tulipata ile nini yao ni policy zao ni kama kuscam, hatukuenda.
Iko mob nini. Actually, apart from that pia kuna ingine pia nilitango. Anasemanga ati oh, hata kama ni content after every 5 minutes mentioned sijui oh, shinda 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 sana shangaa. Na kitu surprising, unakumbuka station yenye tulienda yenye unasema iko ndani ya church, but Diamond ameweka nini
Na Harmonize alikuwa anapiga siga, alikuwa na so
anapiga siga na mademu anatwerk na hiyo na hiyo ni TV station kwa madhabahu.
na iko kwa madhabahu.
So I was wondering like hata kama ni biashara ya kia nani, what kind of business is this?
So unaona, si tuliona the impact yenye kitu inaweza create kwa maybe ule viewer ama ule maybe follower mwenye ana follow pale, ana watch, unaona like hii kitu si right, juu hata mimi siwezi taka nifanyiwe kitu kaa hii, unaona? So tuliangalia tukajua si ukweli. So the same thing I think should happen na influencers. Before like ni take e deal, yes, itanilipia bills, lakini what impact is it going to cause? Cause leo utatuuzia hiyo ni yako betting company fulani, si ndio? Nimewekelea haija go through. Wakati haija go through ama nimewekelea na nimepata hii do na haijakam, mi sitakuwa na ndakuwa nimeumia in one way or the other. Utakuwa umepata do, next time tutapatana na yeye somewhere, unaona? Ndakuwa maybe niko chini, nime lose do yangu. So as much as kuna hiyo story na betting, pia try and verify the company that you are marketing. That is number one. Number two, try at least pure advice followers wako on betting.
Na wewe wacha tu nini, unajua zingine unaweza ongea na hiyo kitu si practical. Let's say for example, wewe ni influencer, but all you have, you are rich in numbers, but you are rich, you are pocket wise, nimeenda tu inatoka kwa mfuko. Alafu uapproachiwe na hiyo betting site kwa someone overturn in an overnight, wakwambie watu wacha tunakupatia multimillion deal ukuwe influencer wa hii kampuni yetu. Honestly, as a man, usiweke Ruto kwa hii mix. As a human being, utaacha hiyo deal? Kuwa tu honest.
Nikiwa honest, naweza chukua hii pesa ndio tu nimekushow, na niambie watu, "You guys, you can bet," unaona, but bet responsibly, unaona? Try and as much as uchekadi hizi makampuni, mostly kampuni yenyewe inaambia bet responsibly, bet inafaa bet na hii age, unaona? But mostly influencers, they don't do that. Niliekelea do kwa kitu fulani, kwa kampuni fulani, ikaenda, nimepata do.
Nikashinda pikipiki.
Yeah. So inafaa tuambie at the end of it all, Bet responsibly. It's addictive, unafaa bet at this particular age, like kuwa to educate.
Yeah.
Juu unaona now kama story na betting, wasee wamebaniwa betting. Niliona tu juzi another one of artist, former gospel artist.
Tuseme tu bahati.
Wacha niseme tu Bahati alikuwa amefungua bet yake. So sijui yende ako na swara ama juu hata haijamaliza hata like hata 2-3 months hivi na ndio hiyo nini ishatokea hivyo ngori.
Sasa yes, ka kuna mtu ako kwa dilemma ni yeye. 'Cause hapo washatangaza watu the influencers wasi advertise betting. Yeye ni influencer na ako na betting company. So is he supposed to market it ama awache? Juu akimarket itaonekana yeye ni influencer.
Sasa anatokea tu hapa anasema yeye ndio CEO.
Basi bado yeye ni influencer.
Sasa si unatumia influence yako, ukienda kuulizwa unasema mimi ni CEO. As in unaua nyonde moja na unaua nyonde mbili na mawe moja.
I think sasa mtu kama yeye anafaa atafute lawyer nini wa AI. Na majuu, juzi nimeona article fulani, jamaa alienda koti and then after jaji amemwambia nao unaweza jitetea, akasema now he came with my lawyer nini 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 nini. Watu wa attentive. Watu wanashangaa yule ako wapi, ako peke yake hapo kiasi kiasi kwa screen. Ana my name is Jena nini nini nini. AI.
Sasa umenikumbusha Irene.
Hakuna kitu ilijamisha jaji kaa hiyo. Jaji alijaa mbaya sana, akaambiwa acha kutubeba ufala.
Sasa najua huyu jamaa tayari ashashinda hiyo kesi.
Na alafu there was something that pia nilikuwa naona kwa comment. People were saying that there is no law that ina ban ina dictate anything to do with a person who represented an AI.
Unajua ni mtu kuwa na mashini na nipima akili.
Sasa issue ilikuwa hapa tu ni ile, unajua kuna kwa nini kwa kesi kuna kwa ile kuargue. Unaweza ongea, mimi niongee. Unaongea. Basi yeye aliweka such a way that AI ni kwa speech. Ta.
Unajua umenikumbusha Irene. Irene anakwanga anapendanga nini yake sana hii ChatGPT.
Yeah.
Anything anataka anairushia pale. Yaani ile kitu inakuanga na kile information. Problem ni unaweza pata unataka kitu fulani na uja elaborate hiyo kitu vizuri venye inafaa.
Oh, yeah.
Unaona? Like nataka shati color red na unajua sisi tunakuanga color blind. Na nataka ikuwe na vitu hapa. So sasa sijui venye na explain. Ndakuwa na hii kitu iko na importance yake, inaweza fanya hiyo kazi.
Yeah.
Lakini juu sina hiyo information haitafanya hiyo kazi.
Yeah.
Unaona? So huyu lawyer kenye ilimchomea ama huyu jamaa kenye ilimwangusha kwa hiyo nini yake ya AI, necessarily hata sio like AI kuongea sana. Ni ile ushaika mahali unaona like kuja buda unakuja kunipimanisha na mtoi. Ati msana kutetea ni mdogo. Unaona? So msee I think na maybe most of the judges unajua huko wazai certain cases. Unapata huyu jamaa in reality cause based na ile unajua AI unaipatianga kesi uko nayo. Niko na kesi fulani naweza jitetea aje. Sasa hiyo inakutetea based on penye inaweza kutetea either ureduce sentence ama utoke ndani. Tuwe kwa death row kabisa. Now problem comes in wakati wenye unapata mzae ndio jaji. Wewe ushaipata ule mzae atambui technology.
Hatari, yani old school damu.
Yani old school hata should uona ni hizi ni nini?
Saa wacha tuweke kwa setup wa setting kama ya Kenya. Umeshikwa umeiba kuku ya mtu. Alafu of course unajua makarao kitu kama kuiba kuku Kenya na kuanga more punishment akuanga more harsh compared na kina loot all.
Unajua ni njaa ile kutuma na kuku ni luxury.
Alafu katika harakati useme, "Ah, afande, mimi niko na lawyer. I am my lawyer." Alafu watu wanasema, of course wanangoja lawyer. Hiyo ni kama amekupatia nafasi juu unajua Kenya mtu wa kuiba kuku unanga voice.
Bwana ukiambia serikali you know your rights.
Hiyo ukipata karao mwenye anasema "You know you are right" na amekusikiza. Sasa mngoje lawyer, unatoa simu. "Yes, my lawyer."
Kama hujaijua kuna zile terms zenye karao wa Kenya anaogopa.
Anaogopanga lawyer, anaogopa constitution, na ukianza kumwambia articles na Kizungu. Ndio maana unaona hata maandamano ya Gen Z ilikuwa inawachanganya. Juu wala sasa alikuwa anaongea Kizungu. Unasikia tu "God damn, oh my God."
Oh man.
Sasa unajua huyu jamaa akipiga Gen Z kofi, Gen Z ako zile, "Oh my God, you slapped me." Moja anashindwa. Alikuwa meza ile ya juu unaona kama example. Captain Otoyo alikuwa anasema Gen Z waliambia watu tunaandamana. Sasa makarao akifika tao wakiangalia haoni raia inaandamana. Juu wamezoea wakiingia tao wanapata masura ngumu ngumu na jeshi kwa mawe.
Oh.
Sasa hiyo maandamano ilishtua makarao kwa sababu karao unajua kabla akifikiria anadai kwenda kupika, anashangaa ira yenye ilikuwa nakaa nayo hapa ndio imeanza "Ruto must go." Sasa kabla ureact unapata wewe ndio tayari uko katikati ushazungukwa. Anase ase unagonga akimbii. Unajua jeshi ya raia ilikuwa ukigonga ukirusha kati ya gasi moja wanatoka mbio kwanza waende watake cover.
Wanatoka mbio.
Ana unagonga unasikia tu anachukua Colgate na paka paka hapo unasikia yako sawa. So like iliwachanganya. So makarao wa Kenya huogopa Kizungu. Wengi wajasoma. Nakumbuka kitambo kuna venye kuna Kiswahili fulani alikuwa anaongea. "Hebu kuja hapa." Sasa ilikuwa hadi unapata Otieno anaongea, "Hebu kuja hapa kijana."
Nadhani ule wa kutoka huko.
Ni kwa sababu ya kenye ili happeningi ilikuwa wakati yenye na hivi ndio maana sana kwa education. Unaona wakati wenye the second alikuwa in command, ule the Moi alikuwa in command, aliekanga Wakale wengi. That's why unapata ngadi kwa ministry hiyo docket ya security wanaekanga Wakale. Wakale ndio huko wengi. So wakati yenye Moi aliingia aliempower hao Wakale wengi.
Aliwateach Toroitich.
Yeah. Sasa alikuwa anaongea hivyo, ndo alikuwa anaongea, ndio Kiswahili yao. Sasa shida ilikama hapa, wewe uwezi outsmart boss wako, juu boss wako atakwambia kwenda. Sasa ilikuwa inabidi wewe lazima uongee kama yeye, at least mu maintain, at least huyu jamaa afeel.
Ile level.
Yeah. So hiyo ndio ilifanya kila kara alikuwa nakaa, ukiangalia those ages, those times na times later early 2000s, ilikuwa lazima kara aongee hivyo. Usipoongea hivyo buda, wewe una lako kwa serikali.
Ndio hata kuna watu walikuwa nauliza mbona makarau wote wanaongeanga the same.
Yaani juu ya hiyo sasa.
Sa in Uganda kuna time nilikuwa nauliza some of my Ugandan friends, cause kuna mwingine anaitwa Nick, alikuwa anajaribu kuongea Kiswahili. Basa the way anaongea Kiswahili, anaongea na force.
Analazimisha.
Kuna song hata aliimba inaitwa "Hakuna Mungu Kama Wewe." Hakuna Mungu kama wewe Bwana. So namuuliza, why did you have to are you worshiping or you're fighting God?
Are you worshiping or fighting?
Sasa namuuliza, like, do you have to put that force? Akaniambia, you know, Martin, in Uganda Kiswahili is only used by the police. And then they speak it that way. So I want to learn Kiswahili in that process.
Unaona?
Hiyo imeshikwa, naambia kuja hapa. No, no, no afande. I'm innocent. Ingia hapa. So nini, Uganda Kiswahili inatumika sana na mapolisi. And then kitu tena niliuliza jamaa mwingine akasema the same thing, that Kiswahili inatumika sana kwa mapolisi. That's why, and then the way wanaiongea. So unapata Mganda, a typical Mganda akiongea Kiswahili anaiongea na force.
Ushashika lugha moja na unajua tu terms tatu kwa hiyo lugha.
Or just a few words.
Una maintainingi. Unajua kama unajua mzee wangu hajasoma. Mzee wangu hajasoma sana. Sasa unajua ukienda, alikuwa ananiambia ukienda mahali unini uambiwe kitu, either yes sir or yes, lazima umaintain. Sasa wewe ukiambiwa you are stupid, yes sir.
Yes sir.
You are good, yes sir.
Oh yes.
Unaona, like at least utamiss mbili kwa hizo nini yote. Ukiambiwa you are stupid, wewe uika yes.
Na kuna hii kwa inakuwa hii tabia inakuwa kwa Wajaka sana, kwa ma parents wa Wajaka.
Hii kuita watoto, mtoto akikosea unamuita fakni. Like mi kwanza nini, during my childhood nilikuwa nadhani my dad pekee, but ukisikiza just a typical Luo parent kikosea tu, "We unafanya nini hapo? Fuckni." Nilikuwa nashangaa fuckni ni nini?
Unajua hizi vitu ilikuwa ni based na venye tulikuwa tunasikiza kwa wazungu. Unajua most of our traditional parents, they used to be workers kwa the white settlement. Sasa the only thing that wenye walikuwa wanaweza pata kutoka kwa hiyo ile word moja umeishika. No, ushaishika tu word moja kwa nini, kama kuna denye nilikuwa na beshte yangu fulani anaitwa MC Davington. Sasa kuna mzungu alikuwa huyo Davington alikosea mzungu fulani. Sasa huyo mzungu anamwongelesha, you know what I'm saying?"
You know what I'm saying?
Ameongea maneno mingi, lakini unajua huyu jamaa anamwongelea tu hivi. Kwa hiyo conversation yote huyu jamaa alisikia, "You know what I'm saying?"
You know what I'm saying?
So, see what I'm saying, what I'm saying, yani sasa tu hivyo. So yako anasikiza anything ina happen. Sasa yeye mpaka wa leo kwa hiyo conversation anakwambianga, "Mimi nilisikia tu what I'm saying." Unaona? Ni the same na wazazi wetu. Sasa ile unapata ile point yenye alikuwa ameshika amani. Ni kama wale wase unasikianga the ambiguous. Anda kwa dictionary anatafuta word mzito mzito kubwa kubwa. Kuongelesha anakupiga moja.
Carelessly.
Kwa hiyo akishakurushia moja unachanganyikiwa kidogo unaingia dictionary.
Kutupa. Hata kwa Kikuyu bado kuna hii word ina kwa maparents wa Kikuyu, sadau. Sadau, I'm trying to think that maybe it was ile shut down, kitu kaa hiyo. Wakasema, "Hey, sadau." Like sadau ni kama ukiambiwa sadau na Kikuyu parent kama amekutusi mbaya sana.
Yeah, ni based na unajua venye hao pia venye msee husema kitu. Unajua unaweza sema kitu at goodwill, lakini yule mwenye anaipokea, yule mwenye anaipata haielewi hivyo. Juu nakumbuka ile time yenye Sheng ilikuwa imeingia sasa. Kulikuwa na hii term yenye inaitwa Buda. Imekaa sasa tumekaa hivi mtaani tukasikia. Nasema, "Ah, hii kitu tunaenda kujaribu leo." Sasa kulikuwa na beshte yangu, baba yake ni Mkikuyu ama wa Mkamba. Alafu sasa sisi kuna sisi sasa. Sisi tumeenda kwa Buda tushambia, "Hebu patia Buda maji ya kunywa." Nisikia tu Buda ameka iliwanga ni mbuta. Sasa ule Mkikuyu naye kubaraka information. Nisikia tu, "Hey, wanaitaka fuda man." Unaona?
So translation ili change.
Translation ili change. Yaani unajua hii ni word mpya imekaa.
Mwingine anaitwa samaki, mwingine anaitwa punda.
Hata punda. So like venye wasana receive vitu inakuanga different. So yeye ndio kama adapt kwa Buda ama adapt kwa punda, wakama wasikie ili wa take time. So unapata kuna ule mtu mwenye unajua hizi kitambo, so hiyo mbuyu ilikuwa ni kama matusi. Juu ilikuwa ni ile mtu fulani
Mbuyu ile ya mabuyu.
Na kwa Jaluo unajua mbuyu inamaanishanga bui bui, si ndio? Ile net fulani, ile spider.
Au kwa Jaka I think ni mbui, kitu kama hiyo.
Mbui.
So that's why kwa website nasemanga mbui.
Ngalambui.
Utapata kwa mbui. But wali translate direct. Si web kwa web ni hiyo ni ya spider.
Spider.
So website. Wajaka kasikia mbui. Si ni web.
Ndio hiyo. Mbui machambui. So most of these people used to perceive the heavy words they used to listen to people. Ikukwata zingata si matusi.
Ni I think ni ile ni the same as pia kuna words zenye Gen Z naweza sema saa hizi na wewe kwako unajua anakuwa ni msai. Kuna msai. Msai uelewi, nyamaza.
Alafu pia unapata vitu zingine alikuwa nasikia, vitu zingine yenye hasa unapata alikuwa anasisitiza na uchungu. Unapata ni ile alikuwa anatukanwa na mzungu.
Oh yeah.
Mzungu akimtukana hiyo na ameweka kwa akili, watoto kwa nyumba ana bahati. Ashinda tu amerusha tu makombora. Mzazi ashinda, "Ah, mama bwana leo amesoma."
Ametoa knowledge wapi? Yeah, so I think tunaweza wind up. Kwa waliotutazama leo ama wenye wametutazama, you can subscribe to our YouTube channel Lightcast TV Kenya, na pia
Unaweza tufollow pale YouTube pia pale kando unaweza tufollow at Lightcast TV Entertainment. Unaweza follow pale pia DJ Martinix 254.
Yeah.
Alafu tukienda pale pande za Facebook unaweza follow Lightcast TV Kenya au
Na TokTik. TokTik kama TikTok, Lightcast TV Kenya, na pia YouTube channel tuko na Lightcast TV Entertainment.
TikTok,
Tufollow hapo kwa
Facebook pia.
Yes, kwa all social media platforms tuko hapo. And leo nilisema wacha niingilie ni represent Miss Captions. Miss Caption anaenda kutafuta captions.
Alikuwa ameenda kutafuta captions, ameenda date mahali,
Captions zimeisha. Tafuta captions. Yeah, tuweke hapo kwa The Knob ama aje.
au sio?
Yeah, so this imekuwa episode 6. Yeah, mi nimekuwa Don.
Na mimi nimekuwa Thunder sana.
Yeah, see you on the next episode, episode 7. Adios.